Huko mikoa ya kusini mwa Tanzania ambako tunaambiwa kwamba Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amekagua maendeleo ya ujenzi wa maegesho ya kivuko cha Kitunda katika halmashauri ya manispaa ya Lindi na kuhakikishia wakazi wa mji huo uwepo wa usafiri wa pantoni ifikapo Novemba 6 mwaka huu. Profesa Mbarawa akiwa katika ziara ya siku moja mkoani humo amekagua utekelezaji wa ujenzi wa maegesho ya kivuko kinachojengwa mjini Lindi inayotokana na ahadi ya Rais John Pombe Magufuli, ambapo ameeleza kuwa kukamilika kwa ujenzi wa maegesho hayo kutasaidia wakazi wa mji huo kumaliza changamoto ya usafiri unaowakabili wananchi wa kata za Kitumbikwela, Sudi na Vanga na Chunyu na vijiji vingine vilivyoko kando ya bahari.
Tegemea utamalizika mwezi wa Novemba. Mheshimiwa Rais alipokuja hapa, alipotembelea mkoa wa Lindi, alitupa maelekezo hayo kwamba tulete kivuko na pia tufanye kazi hii ya kujenga maegesho. Kivuko tutatoa kivuko chetu kimoja, tutakitoa Pangani ambao tuna vivuko viwili, kimoja kipya, kimoja kiko kizuri, tutakileta hapa ili kuondoa hii changamoto ya wananchi wanayopata kutoka Lindi kwenye Kitunda. Tunaamini kabisa itapofika mwisho wa mwezi wa Novemba tutakifungua rasmi kivuko hicho ili sasa wananchi hao wapate huduma ambayo tuliahidi kwanza kwenye kampeni zetu za uchaguzi mwaka 2015, na kwenye bajeti hii tulitenga hiyo hela kwa vile sasa tunafanya utekelezaji.
Tuta kwa ajili ya kuweza kumwaga zege na kazi zingine ndogo ndogo za gabion zinaendelea. Tunategemea mpaka mwezi Novemba tarehe 6 tuweze kukabidhi mradi. Kwa huu mkataba wa gharama yake ni bilioni 1 milioni 900, 1.9 bilioni.
Na ile barabara utajenga wewe vipi?
Ipo ndani ya package.
Kwa upande wangu kule kile kivuko kinachotengenezwa nahisi kama watu kitaturahisishia, yani kutokana na wengine ni uwepo wao. Alafu vile vile naona kama kisha kile kivuko kwa kishatengenezwa, yani itakuwa yani vizuri sana, yani kule pale Kitunda yani kutakuwa yani kutajengeka, kwa sababu siku hizi kunadharaulika kutoka yani kulivyokaa, yani mpaka mtu yani uvuke mwingine anaona kazi. Kwa hiyo nahisi kwamba kile kivuko kikitengenezwa yani kule kutakuwa ni vizuri, yani watu watakupenda. Yani siku hizi naona kama kuna dharaulika, lakini kikitengenezwa kivuko yani kutakuwa vizuri.
Mradi huo wa ujenzi wa maegesho ya kivuko pamoja na mita 150 za barabara ya lami utagharimu jumla shilingi bilioni 1 na milioni 900. Unatarajiwa kukamilika na kukabidhiwa mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka huu.